Nasema hii Simba mimi kitendo cha Chama kurudi, basi Simba imetimia, imekamilika. Na hizi mashine zilizosajiliwa zote mashine ziko vizuri. Mimi nakika mwaka huu hapo kinachotakiwa tu ni umoja, nguvu moja, ni kama slogan yetu ya Simba Sports ya nguvu moja, tukiiweka wote tukiamua tuwe nguvu moja, basi ubingwa safari wa hapa mpaka kule robo finali tunakwenda. Na mwaka huu mpira, mwaka huu maajabu ya mpira mwaka huu ni timu ambayo haina hata pointi kwenda robo na timu yenye pointi 4 haiendi robo.
Kwa maana ya Yanga haitoenda robo finali na Simba ambayo mpaka hivi sasa haina alama itaenda robo finali.
Inaenda robo, Simba inaenda robo. Na timu yenye pointi 4 haiendi, ambayo timu haina hata pointi inaenda robo. Yaani ndio maajabu ya mpira mwaka huu.
Lakini kwa maingizo ambayo mmeyafanya kwenye dirisha dogo na kile ambacho umekiona leo, kwa namna gani unaamini kabisa wanakuja kuleta ambacho wana Simba mnakihitaji?
Kwa kifupi, sasa hivi mpira kabisa unaona kwamba watu wanacheza mpira. Unajua hivi nyuma nyuma ni wale wachezaji, yani mtu alikuwa kama hataki kucheza yani. Yaani tulikuwa tujisabu nini? Lakini kumbe viongozi wangu waliangalia wakaona kumbe sababu ni hapa, wakaamua kutoa watu walioletwa hawa zote mashine. Mwaka huu watu wa Simba tutafurahi. Ina maana kinachotakiwa nguvu moja tu. Ikipatikana nguvu moja hakuna tatizo lolote. Ubingwa tutachukua hapa nyumbani na fainali tunafika kwa ubingwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na fresh fire moto wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, nipo mzee wa mipasi mingi mingi, pasi milioni.
Sawa sawa.
Hivi nilivyo ndugu yangu leo na furaha ya hatari. Yale nilikuwa nasema mimi siku zile nilikuwa nachukulia poa. Nilikuwa nasema kama una malaria sugu, una UTI sugu, chukua maji kwenye glasi kunywa, sema Chama mara tatu tu, maradhi yote yanakuwa amepona. Wana Simba, burudani, pasi zangu zile nyingi zilipotea muda mrefu sana. Chama amerudi, mwamba wa Lusaka, Chama baba, Chama baba, Chama baba. Leo na enjoy na furaha iliyopitiliza. Mimi napenda sana mpira uliokuwa umetulia. Simba yetu ilipotea tangu aondoke Chama. Hivi na mpango yule aliyosababisha Chama aondoke Simba Sports, kesho nataka nimjue nimpeleke mahakamani. Burudani Simba ilipotea, burudani imerudi tena upya. Ukicheza na Chama bro, huwezi ukaamini. Kule kwenu mnayo Alex Luambano eh? Kama akifanya mazoezi siku tatu tu akicheza na Chama, kila siku atakuwa anaondoka na mpira. Amini usiamini, huyo ndo Chama, mambo ya Lusaka bro. Na enjoy leo na fly mimi mzee wa mipasi milioni pasi jigijigi.
Kwa Simba yenu imerejea.
Hai, imerudi imerudi imerudi. Na kwa kifupi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Dirisha dogo safari hii tumeleta ile quality yenyewe, so quality ya ubabaifu. Na washukuru sana wale wote waliohusika katika swala hili la kusajili wachezaji dirisha dogo. Goalkeeping mzuri, Ismail Sentafu mzuri, ukiangalia Guye yule mchezaji mzuri. Yani tuna quality ya wachezaji ambao wenye viwango vile ambavyo Simba Sports tunavyovitaka. Hata yale maneno yangu mimi kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio haya ambayo mimi ninaiona. Bro, nimefarijika sana, nimefurahi sana. Pasi zilipotea, pasi zimerudi, pasi zimerudi. Na enjoy mimi mzee wa mipasi milioni.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Chama baba.